Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani walitangaza kwamba binadamu anayo haki ya uhuru wa dini. Uhuru huo ndio huu kwamba kila binadamu lazima akingiwe na shurutisho la mtu mmoja mmoja, la makundi ya kijamii au mamlaka yoyote ya kibinadamu, hivyo kwamba katika mambo ya dini mtu yeyote asishurutishwe kutenda dhidi ya dhamiri yake wala asizuiliwe katika mipaka inayokubalika kutenda kulingana na dhamiri yake binafsi au hadharani peke yake au katika muungano na wengine. Haki ya uhuru wa dini msingi wake ni hadhi ya binadamu ijulikanayo kwa njia ya neno lililofunuliwa na ya akili. Haki hii ya binadamu ya uhuru wa dini yatakiwa kuzingatiwa katika sheria za jamii ili iwe haki ya raia. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ulizingatia hasa mema ya kiroho ya kila mtu, kweli na haki, mapokeo na mafundisho ya Kanisa. Mwenyezi Mungu ndiye chemchemi ya wokovu wa mwanadamu. Kanisa lina wajibu wa kutangaza na kumshuhudia Kristo Yesu. Linahimiza umuhimu wa kulinda dhamiri nyofu pamoja na wajibu wa kimaadili. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani walipania pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba wanaendeleza mafundisho ya Kanisa kuhusu haki msingi za binadamu zisizoondosheka na katika sheria za muundo wa jamii. Kumbe kuna haja ya kuendelea kufunda dhamiri za watu ili kutambua utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, ni katika muktadha huu wa uhuru wa dini, Baba Mtakatifu Francisko amesikitishwa na kuhuzunishwa sana na kitendo cha mtu mmoja tarehe 28 Juni 2023 kuchoma baadhi ya kurasa za Kurani Tukufu kwenye mlango wa msikiti mkuu hivi karibuni huko Stockholm nchini Sweden. Kamwe uhuru wa kidini usitumike vibaya kwa ajili ya kudhalilisha watu wengine ndani ya jamii. Vitendo vya namna hii vinapaswa kukemewa na kulaaniwa na wapenda amani duniani. Kitendo hiki kinachoonyesha chuki za kidini kimelaaniwa na kushutumiwa na nchi mbalimbali duniani. Hii ni sehemu ya mahojiano kati ya Baba Mtakatifu Francisko na Bwana Hamadi Ali Kaabi, mkurugenzi mkuu wa gazeti la Al Ittihad linalochapishwa kila siku kwenye Falme za Kiarabu. Baba Mtakatifu amezungumzia kuhusu hali yake ya afya inayoendelea kuimarika baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa hivi karibuni. Anawashukuru madaktari na wauguzi waliomhudumia wakati alipokuwa amelazwa kwenye hospitali ya chuo kikuu cha Agostino Gemelli iliyoko mjini Roma. Anawashukuru na kuendelea kuwasindikiza kwa sala na sadaka yake, bila kuwasahau watu wote wenye mapenzi mema waliomwandikia ujumbe wa matashi mema na kusali kwa ajili yake. Baba Mtakatifu Francisko kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 5 Februari mwaka 2019 aliadhimisha hija ya kitume ya 27 huko Abu Dhabi kwenye Falme za Kiarabu ili kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa majadiliano ya kidini ulionogeshwa na kauli mbiu udugu wa kibinadamu. Anamshukuru na kumpongeza Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan kwa jitihada zake za makusudi anazoendelea kutekeleza kwa ajili ya kukuza na kudumisha udugu wa kibinadamu, haki na amani duniani, na kwamba vijana wanapaswa kusaidiwa ili wasitumbukie katika makucha ya watu wanaoweza kuwavuruga na hatimaye jamii ikatumbukia katika machafuko. Vijana walindwe dhidi ya ujumbe wa chuki na uhasama, ulaji wa kupindukia pamoja na maamuzi mbele. Vijana wajengewe uwezo wa kuratibu uhuru wao wa kibinadamu kwa kufanya mang'amuzi na hatimaye kuwajibika. Uhuru ni muhimu sana kwa sababu ni jambo linalomtofautisha mtu na mtu. Uhuru wa mawazo ukuzwe, kwani ni sehemu muhimu sana ya ukuaji na ukomavu wa mtu. Vijana wasifanyiwe mzaha na kuonekana kana kwamba hawana uwezo wa kufikiri na hatimaye kufanya maamuzi. Wanatakiwa kufundwa ili kumwilisha ndani mwao ile kanuni ya dhahabu. Hii ni sheria ambayo inamtaka mtu amtendee mwingine kama yeye ambavyo angependa kutendewa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko na Dr. Hamad Al Taibu, imamu mkuu wa msikiti wa Al Azhar ulioko mjini Cairo nchini Misri, tarehe 4 Februari mwaka 2019 huko Abu Dhabi, Umoja wa Falme za Kiarabu, walitia mkwaju kwenye hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu.
Hii ni changamoto kwa waamini wa dini mbalimbali kuungana na kushikamana ili kufanya kazi katika umoja na udugu wa kibinadamu ili hatimaye kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu. Hati hii ni nguzo msingi ya haki, amani na upatanisho. Hati inakazia pamoja na mambo mengine kwamba binadamu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, wanatakiwa kusimama kidete kulinda, kutunza na kudumisha uhai wa binadamu, mazingira, nyumba ya wote, sanjari na kushikamana na maskini pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya jamii. Baba Mtakatifu Francisko anasema majadiliano ya kidini si alama ya udhaifu, bali ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wa kanisa katika ulimwengu mambo leo. Majadiliano ya kidini hayana mbadala, kwani waamini wa dini zote wanapaswa kushirikiana na kushikamana kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika mahojiano na Bwana Hamadi Alikaabi, mkurugenzi mkuu wa gazeti la Al Ittihadi, anasema wageni na watu mashuhuri wanapomtembelea mjini Vatikani, kati ya zawadi kubwa anazowapatia ni hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu. Hii ni hati muhimu sana katika kukuza na kudumisha majadiliano ya kidini, haki, amani na maridhiano, ushirikiano na mafungamano ya kijamii yanayosimikwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili, kwa sababu ustawi, maendeleo na mafao ya wengi ni mambo ambayo hayapaswi kuwa na mipaka wala ubaguzi. Baba Mtakatifu anakaza kusema kwamba vitendo vya kigaidi, uhamiaji wa shuruti, biashara ya binadamu na viungo vyake, sera za utoaji mimba na kifo laini ni vitendo vinavyotishia Injili ya uhai. Jumba la familia ya Abrahamu, Berit Abrahamu, ambalo linajumuisha sinagogi, kanisa na msikiti katika jengo moja ambalo lilizinduliwa mwaka 2022 ni kielelezo cha utekelezaji wa hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu. Na kuhusiana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kuhakikisha kwamba matamko, sera na mipango mbalimbali inamwilishwa katika matendo kabla hali haijawa mbaya zaidi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mahojiano kati ya Baba Mtakatifu Francisko na Bwana Hamadi Alikaabe, mkurugenzi mkuu wa gazeti la Al Ittihadi, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.